Na msikilizaji na mwanafamilia wa Simulizi Club, na sasa tunakwenda kuhitimisha riwaya yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo, riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0758573660. Na Simulizi Club tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, lakini nambari ya WhatsApp ni 0743217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na moja kwa moja tuianze sehemu ya 10 ambayo ni sehemu ya mwisho au fainali ya riwaya yetu hii pendwa inayokwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo. Zedi Wimba alienda kwenye ghala la silaha na kuomba silaha kadhaa ambazo aliona zitafaa kutumika huku atakakokwenda. Alichagua silaha zao wote wawili, kisha alipanda kwenye gari na kuliondoa kambini kuelekea nyumbani kwa Ponyo Matata Miolo. Akiwa njiani alichukua simu yake maalum na kutuma ujumbe mahali fulani. Alipohakikisha ujumbe umefika mahali alipokusudia, alirejesha simu mfukoni na kuendelea kuendesha huku akimfuata na akiyafuata maelekezo ya Credo ambaye alikuwa mwenyeji wa njia walizopita. Pembezoni mwa mji wa Kilwa kwenye makazi yasiyo na msongamano, gari ilisimama mita 100 mbali na nyumba fulani iliyokuwa imezungukwa na bustani ya miti mirefu na iliyokuwa imestawi vizuri sana. Ukuta wa nyumba ile ulikuwa umezibwa kwa kiasi kikubwa matawi ya miti iliyokuwa imeoteshwa kwa kuzunguka eneo zima. Ile pale ni nyumba yake ya siri, Credo alimwambia huku akinyosha kidole kuielekea ile nyumba. Okay, utanisubiri hapa. Ukiona nimechelewa, fanya uwezavyo uingie ndani, Zedi alimwambia Credo huku akishuka kwenye gari na kupiga hatua kuelekea kule ilipokuwa ile nyumba. Kuwa makini sana na hatua zako, Credo alimpa angalizo. Zedi alitembea akiwa makini sana. Alifanya hivyo kwa sababu ingelikuwa rahisi kugundulika dhamira yake kwa sababu ya namna nyumba zilivyokuwa mbalimbali. Alitembea hadi alipoipita ile nyumba na kuzunguka nyuma. Macho yake yalikuwa makini kujaribu kuona kama kuna kamera ama kitu cha ziada ambacho kingekuwa ni tishio kwa usalama wake. Alipoona usalama upo, aliurukia mti uliokuwa kando yake na kuparamia kwa kiasi. Alifika sehemu ambayo aliweza kuona ndani ya uzio wa nyumba. Kulikuwa na gari mbili zilizokuwa zimeegeshwa mbele ya mlango na hazikuonesha kuegeshwa siku nyingi kwa sababu zilikuwa bado zinang'aa bila vumbi. Uwanja nao ulikuwa msafi, nyasi zilikatwa na maua yalikuwa yanapendeza kutazama. Hayo yote yalimaanisha kulikuwa na watu wakiishi kwenye ile nyumba. Zedi aliwaza kufanya jambo fulani na aliona ni vema akipanda juu ya mti na kujikinga kwenye tawi lenye majani mengi. Haraka alifanya hivyo kisha akatenda alilokuwa amelikusudia. Alichomoa bastola yake na kuondoa kilinda usalama, kisha akafyatua risasi moja hewani na kutulia. Sekunde chache baadaye, watu watatu waliokuwa wamevalia kijeshi na bunduki zao mkononi walitoka ndani ya nyumba haraka na kuzunguka pande zote na wasione mtu. Walijiuliza kuhusu mlio wa risasi na hakuna aliyejitokeza kuwapa majibu. Wakiwa bado kwenye taharuki, sauti ya risasi ilisikika kwa mara nyingine na mmoja kati yao alienda chini. Wengine waliobaki waliwahi kuruka na kujikinga nyuma ya gari, lakini mmoja hakuwa ameficha vema mwili wake. Alijikuta akienda chini bila kupenda, huku damu ikimvuja na maumivu yakisambaa mwilini mwake. Wakati yule mmoja akichomoka kwa kasi kuelekea mlangoni ili arejee ndani, mlango tayari ulifunguliwa na mtu aliyekuwa ndani ambaye haraka alirudi kuufunga baada ya kuona mwenzake anakimbia kuufuata. Bahati mbaya kwake, kabla hata ya kufikia tayari risasi ilishambeba na kumsambaratisha chini mithili ya furushi la nazi. Jamaa wote watatu walikuwa wametangulizwa mbele ya haki bila wao kupenda. Kitu kimoja alichogundua Zedi ni kwamba ndani kulikuwa na watu wengine, japo hakujua idadi yao, na watu wale wasingeliweza kutoka nje kwa sababu hawakujua aliyekuwa akiwashambulia alikuwa upande gani.
Hawana mpango kutoka nje na sina sababu ya kuendelea kukaa hapa, Zedi aliwaza huku akifanya jitihada za kufikia ukuta kwa kupitia juu ya mti. Jitihada zake zilizaa matunda. Aliufikia ukuta kwa kasi na alijirusha ndani na kutulia mithili ya paka. Baada ya kutua chini, alitambua wale jamaa watakuwa wanamuona kupitia dirishani, na hiyo haikuwa habari nzuri upande wake. Alizama kwenye moja ya kifuko chake na kutoka na mabomu matatu ya kutoa moshi pekee. Aliarusha katika pande tatu tofauti, na ndani ya sekunde 10 moshi mkubwa ulikuwa umezingira na uliwanyima fursa ya wale waliokuwa ndani kuona kilichokuwa kikiendelea nje. Zedi ambaye alishajiandaa na hilo kwa kuvaa miwani maalum, alikimbia kwa kasi kuelekea mlangoni. Alipofika, alisambaratisha kitasa kwa risasi tatu na mlango ulifunguka. Ulipofunguka hakutangulia kuingia, badala yake alitupa bomu jingine dogo lenye ukubwa wa goroli ambalo baada ya kulipuka lilitoa moshi mkali wenye kuuparia kooni na kukufanya ukohoe hovyo. Vikohozi vilianza kusikika ndani ya nyumba na ikawa nafasi kwake kuingia kwa kasi na kuwaona wanajeshi watatu wakiwa wanapambana kujiziba pua zao wasiendelee kusurubiwa na lile bomu. Bila huruma, Zedi alizinga bastola yake na kuwachapa risasi zilizoondoa uhai bila huruma. Haraka alianza kuzunguka kwenye vyumba vilivyokuwa ndani ya ile nyumba. Vyumba vitatu havikuwa na kitu, lakini chumba cha nne na cha mwisho kwenye ile nyumba alisikia sauti ya mtu akiwa kwenye maumivu makubwa. Kwa kasi aliurukia mlango wa kile chumba na kuusambaratisha, kisha akaingia kwa mtindo wa kubiringita huku bastola yake ikiwa mbele tayari kwa lolote. Wakati anasimama ili kukabiliana na waliokuwa mle ndani, tayari risasi moja ilikuwa imeshapiga karibu na mguu wake, na alipoingiza uso wake tu alikutana na mdomo wa bastola ukiwa usoni mwake. Wakati mwingine kuwa makini sana, Honda alimwambia huku akishusha bastola yake. Imekuwaje uko humo na nje kulikuwa na majahili? Wewe, imekuwaje uko huko na nje kulikuwa na majangili? Zedi aliuliza huku akimtupia jicho mwanajeshi mmoja aliyekuwa amechafuka kwa vyeo, lakini pia ametota kwa damu. Walikuwa wameniweka mateka tangu usiku wa leo. Risasi ulizoungurumisha zimewatia wenge, wakaondoka na kuniacha na huyu kanali. Nikafanya jitihada kidogo na kufanikiwa kumdhibiti hadi unaingia hapa ndani, Honda alisema. Kuna lolote umepata? Zedi alimuuliza. Ah, huyu bwegi alikuwa anawasiliana na Ponyo na inaonekana yupo njiani kurejea hapa Kilwa. Kuna mahali alienda kuonana na wafadhili wao, Honda alisema huku akimgeukia Kanali Muganyizi aliyekuwa hoi baada ya kuingia kwenye anga za Honda. Huyu anajua njia anayopitia yule pimbi mwenzake, alisema huku akimuinua na kumkokota kutoka nje ya ile nyumba. Ana kompyuta yake ipo kwenye gari, inaweza kuwa na taarifa muhimu pia, Honda alimweleza Zedi ambaye haraka alienda kufanya upekuzi kwenye moja ya zile gari zilizokuwa zimeegeshwa nje. Muda mfupi baadaye walikuwa wanaingia kwenye gari yao huku Kanali Muganyizi akiwa amedhibitiwa vilivyo. Pole sana comrade, Credo alimwambia Honda. Ah, hizi ni sehemu za kazi zetu, tushazoea maisha kama haya, Honda alimjibu huku akikaa kwenye kiti na kumruhusu Zedi kuliondoa gari. Hapa Kilwa barabara ya 8 ipo wapi? Zedi alimuuliza Credo. Ah, barabara hiyo ipo mtaa wa Nyerere na ndani ya mtaa huo ndipo yalipo makazi ya Ponyo. Kwenye nyumba yake nyingine ambayo tulipanga kuifikia kama tungelimkosa hapa, Credo alimjibu. Yaani kwa hali ilivyo tunaweza kukutana na upinzani mkubwa endapo tukifanikiwa kumkuta nyumbani kwake. Nadhani tumtege njiani iwe rahisi kumnyakua, Honda aliwaambia. Ya, upo sahihi. Tutege msafara wake na kwa kuwa imefahamika anapita barabara ya 8, tuweke rada hapo hapo, Zedi alisema. Na huyu mwingine tunaenda naye huko huko, sio? Credo aliuliza. Huyu kuna watu wanakuja kutupokea hapo mbele, Honda alimjibu, na safari ikaendelea. Majira ya saa 1:30 yaliwakuta Honda, Credo na Zedi wakiwa wamejitawanya kwenye njia panda ya barabara ya 8, njia ambayo ilikuwa ni makutano ya njia ya 4. Kwa taarifa walizokuwa nazo walijua ni aina ya gari na idadi yake. Saa 2:15 gari mbili zilikuwa zikitembea kwa kasi kukaribia njia ya pande ya barabara ya 8.
Gari zile zilikuwa kwenye mwendo mkali, huku taa za tahadhari zikiwa zimewashwa kuomba njia kwa baadhi ya magari yalikuwa mbele. Gari zile zilitembea hadi zilipokaribia kufika kwenye makutano ya njia nne, ndipo ikatokea jambo ambalo waliokuwa ndani ya zile gari hawakutegemea. Mtu mmoja aliyekuwa amejifunika kichwa chake kwa kofia ya mkeka alitokeza pembezoni mwa barabara akiwa na bunduki mkononi, kisha kwa shabaha kubwa aliweza kutawanya gurudumu la mbele ya gari ile iliyokuwa nyuma na kuifanya poteze mwelekeo na kwenda kugonga nguzo ya taa za barabarani. Mtu mwingine ambaye alikuwa na gwanda za kijeshi alijitokeza kwa kasi na kuanza kushambulia gari lililokuwa limetangulia baada ya kuwa lilipunguza mwendo baada ya ile gari la nyuma kushambuliwa na mtu aliyekuwa pembezoni mwa barabara. Waliokuwa ndani ya zile gari waliwahi kutoka nje, lakini risasi ziliwararua bila huruma kutoka kwenye bunduki za watu watatu ambao walikuwa wamechukua milki ya usalama pale katika njia panda. Risasi zilirindima kwa zaidi ya dakika 15, lakini watu 7 kati ya wale 10 waliokuwa kwenye zile gari walikuwa wamechakazwa kwa risasi na kupoteza maisha, huku mtu mmoja akiwa amejeruhiwa vibaya kifuani na wakati wote angeliweza kupoteza maisha. Mtu mwingine alikuwa amejificha chini ya uvungu wa gari na mwingine alikuwa akipambana kumwekea ulinzi kwa kurusha risasi za hapa na pale kuwaendea wale jamaa watatu waliokuwa wakitetemesha Kilwa kwa risasi za AK-47. Yule aliye chini ya gari ndiye Ponyo na yule aliyejeruhiwa ni Badru Makwezi. Huyo mwingine ni mlinzi tu, Credo alimwambia mwenzake wakati wakikimbia kwenda pale ilipokuwa gari ambayo Ponyo alikimbilia kujificha chini ya uvungu. Walizingira ile sehemu na kuhakikisha walinzi wa Ponyo wamekufa, huku Badru akiwa kwenye hali mbaya na muda wowote angelikata roho. Mlinzi alikubali kusalimu amri. Alipiga magoti na kunyoosha mikono juu. Ponyo alitolewa chini ya gari akiwa anatetemeka kama panya wa majaribio kwenye friza. Alifungwa kamba haraka haraka kubebwa kuelekea kwenye gari. Mlinzi naye alifungwa na kuingizwa kwenye buti ya gari, na haraka safari ikaanza kuelekea kwenye moja ya nyumba maalum ambazo walielekezwa pindi wakifanikiwa kumpata Ponyo. Siku tatu baadaye, nchi ya Kongo na ulimwengu mzima uliamshwa na taarifa za kuuawa kwa Ponyo Matata Myolo akiwa anajaribu kutoroka gerezani. Taarifa zilieleza Ponyo hakuwa peke yake, alikuwa na msaidizi wake Bwana Badru Makwezi. Lakini taarifa nyingine ya kushtusha ilikuwa ni kuhusu rais kuamuru makamu wake wa rais ajiuzulu na kisha awekwe chini ya uangalizi, huku viongozi wengine wa ngazi za juu jeshini wakiondolewa na kuwekwa chini ya uangalizi mkubwa. Taarifa nyingine iliyogonga vichwa vya habari ni kuhusu uamuzi wa serikali ya Kongo kuvunja ubalozi wa nchi moja yenye nguvu barani Ulaya, pia kufungwa kwa shirika lisilo la kiserikali lililokuwa likijihusisha na utoaji huduma kwa jamii. Mengi yaliulizwa kuhusu uamuzi huo, lakini hakukuwa na mwenye kuweza kutoa jibu, na ikabaki kuwa ni habari iliyoelea, huku baadhi ya mashirika yenye ushawishi yakishindwa kutoa neno. Wakati dunia ikiingia kwenye sintofahamu hiyo, jijini Dar es Salaam kulikuwa na tukio lingine likiendelea. Watu watatu walikuwa wakishuka kwenye ndege wakiwa wameongozana. Watu wale walifunika vichwa vyao kwa kofia pana zilizoziba eneo kubwa la nyuso zao. Walifuata taratibu zote ndani ya uwanja wa ndege, kisha wakatoka baada ya kukamilisha taratibu zao. Nje kulikuwa na gari mbili zilizokuwa zikiwasubiri. Walipanda na safari ikaanza. Safari yao haikuwa ya zaidi ya dakika 45. Walifika walipotakiwa kufika na walipokelewa na ulinzi mkali uliokuwa kwenye eneo lile. Watu wale waliongozwa kuingia mahali fulani ndani ya majengo ya sehemu ile, na huko walienda kuonana na mtu mwenye cheo kikubwa sana. Karibuni, mtu huyo alisema huku akionyesha sehemu ya kukaa. Bila shaka huyo ndiye Bwana Ponyo Matata Myolo, jamaa aliuliza. Ya, hujakosea, mmoja wa wale jamaa watatu alijibu. Ikafuata ishara fulani na punde mle ndani waliingia watu wanne waliokuwa wamevaa mavazi ya kijeshi. Mpelekeni huyu kwenye handaki, jamaa aliamuru, na dakika moja baadaye wale wanajeshi Walikuwa wanamuongoza kuelekea kwenye handaki kama walivyoelekezwa, na ikawa ni rasmi, Ponyo Matata Myolo anashikiliwa kwenye moja ya magereza yenye ulinzi mkali ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini dunia ilijua Ponyo Matata alishafariki wakati akijaribu kutoroka gerezani. Anazo taarifa muhimu sana ambazo ilitulazimu kuomba kuja naye hapa nchini kwetu, Honda alisema. Kwa taarifa zile, hata kama rais wa Kongo angelitukatalia kuja naye, tungelihakikisha tunakuja naye kwa namna yote ile, Zedi naye aliongeza. Oh, kazi nzuri mmefanya. Mnapewa mapumziko ya siku chache, kisha njoni muendeleze mlipoishia, yule jamaa aliwaambia, na kisha aliwaruhusu watoke ndani ya ofisi zake. Zedi Wimba na Honda Makubi waliondoka kwenda kushughulika na taratibu za kupata barua rasmi za kupewa mapumziko. Naam, msikilizaji na mwanafamilia wa Simulizi Club, kufikia hapo tunafikia tamati katika riwaya yetu hii ambayo imekwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo. Asante sana kwa kuwa nasi. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0758 57 36 60. Na Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club, lakini upande wa WhatsApp tunapatikana kupitia nambari 0743 2175 23. Kwa muda wote huo umekuwa nami Pasco Tuliano. Asante kwa kuwa nami, tukutane katika riwaya nyingine panapo majaliwa, lakini kwa sasa nakuaga, bye bye.